Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV ambayo uko unaitizama hii hapa kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rajab Wakili Kabonga, the one and only in town DJP. Ndio nakuwa niko nakuletea taarifa hizi na inakuwa ni muhimu sana ili kuwa kwanza kuwa napata hizi habari zetu za moto kila siku, uchambuzi na mambo mengine. Like na pia uweze kusubscribe Baraka1 TV. Unapofanya hivyo unakuwa unatupa nguvu ya kipekee. Unajua kampeni yetu ni ile ile, K15 20 25 30 mpaka 100. So tutazungumzia mambo ya Paul Makonda, RC wa Arusha, ambaye inasemekana kwamba ameweza kulishwa sumu na hivyo kukimbizwa South Africa. Na Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, baada tu ya siku mbili ameweza kuwatengua kazi mawaziri wawili ambao kwa nia moja ama nyingine walikuwa wanaonekana toka mwanzo kwamba wanaweza kawa walikuwa na nia mbaya na Paul Makonda. So hili pia limeweza kuleta chachu na kuweza kutafsirika tofauti, maana Makonda kutokana na kazi ambazo amekuwa iko nafanya na ameweza kujitengenezea sifa kwa rais na pia kuweza kujitengenezea ukaribu sana na wananchi. So haya ndio mambo ambayo tutakwenda kuyazungumzia siku ya leo ili tuweze kuleta sura mpya na picha mpya kwa wote ambao watakuwa wako wanaitizama na kuisikiliza Baraka1 TV, Watanzania wenzetu na Wakenya, Waganda, Wanyarwanda na watu wote ambao wako karibu na B1 TV. Kikubwa ni kuwa tu pamoja na sisi. So tutaanza na hii hapa. Unajua Bwana Paul Makonda amekuwa ni mtu wa matukio mbalimbali na anazoea kuonekana kwenye event mbalimbali hivi, na hivyo kufanya yeye kujulikana sana na raia. Na raia panapokuwa pana matukio ya kiserikali hivi, lazima Makonda awe anakwenda. Anakuwaga hana kawaida ya kumtuma mtu wa kumwakilisha. Na mara ya mwisho alionekana kwenye mashindano ya kuendesha pikipiki ambayo yalipewa jina la rais wa Tanzania Samia. Kwa hivyo na kuweza kutoa medal kwa wale ambao waliweza kushinda michezo hiyo ya pikipiki. Sasa ilikuwa ni tarehe 13 na tarehe 14 za mwezi wa 7. Ikafika kipindi ambako tarehe za Mwenge wa Taifa kutembezwa, maana Tanzania waga wana desturi ya kila mwaka kutembeza Mwenge wa Taifa, na Mwenge wa Taifa unaanzia mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Sasa ilikuwa ni zamu ya mkoa wa Arusha kuweza kupokea Mwenge wa Taifa, na Mwenge wa Taifa waga unapokelewa na ambaye ni mkuu wa mkoa ndiye ana mamlaka ya kupokea Mwenge wa Taifa, na unatembezwa kokote kwenye miradi ya serikali. Kisha pia naye anaukabidhi kwa mkoa mwingine, kwa mkuu wa mkoa mwingine. Lakini hali ilikuwa ni tofauti sana, maana badala ya yeye Makonda kuweza kupokea Mwenge wa Taifa, ukawa umepokelewa na mkuu wa mkoa wa Moshi, nafikiri wa Moshi, na hivyo kujaza maswali, kuuliza maswali kwa wananchi kwamba mkuu wa mkoa yuko wapi? Bwana Paul Christian Makonda yuko wapi? Ni mzima wa matukio, lakini mbona haonekani kwenye haya matukio makubwa hivi ya kitaifa? So hilo likaweza kuleta wasiwasi mwingi kwa watu, na baadaye taarifa zikaja kusikika kwamba alikimbizwa tarehe 19. Unaona? Tofauti na zile taarifa za tarehe 17, tarehe 18, tarehe 10 ngapi? Tarehe 19 ndiko alikokimbizwa, maana 17 alianza kuonekana kuwa na dalili kama ambazo sio nzuri nzuri hivi. Kwa hiyo 19 akakimbizwa nchini Afrika Kusini kwenye matibabu zaidi. Hizi ni taarifa ambazo zimetoka kwa watu wa ndani na watu wa karibu, lakini kuna baadhi ya watu ambao wako wanajaribu labda kuficha hizi taarifa na zisiwafikie wananchi kiundani ndani, lakini tayari kwenye mambo ya serikali siri inaweza ikakuwepo kwa baadhi, lakini inakuwa sio kwamba itadumu kwa muda mrefu. Na habari zimeweza kutoka kwamba Makonda yuko katika hali mbaya South Africa, na inasemekana kwamba atakuwa amelishwa sumu. Sasa sumu hiyo imetoka wapi ya Paul Christian Makonda? Hapo ndiko watu wanajiuliza maswali. Je, imetoka kwenye familia yake ya kuzaliwa ama kwenye familia yake ya kisiasa. Tukiangalia familia yake ya kisiasa imekuwa iko na ukakasi sana dhidi yake. Unaona, Paul Makonda amekuwa na ukakasi sana zaidi kwa baadhi ya mawaziri ambao kipindi hicho, kipindi cha Magufuli, waliweza kutumbuliwa na kutupwa nje ya serikali, na baadaye Samia kuja kuchukua madaraka wakarudishwa serikalini. Sasa wale ni kama wamekuwa wanaanza wametengeneza mtandao ambao ni wa kumchafua Paul Makonda, na ili waweze pia kumdondosha kabisa katika ukuu wake wa mkoa na imani ambayo Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kuiweka kwa Bwana Paul Makonda. Na baada tu ya habari hizi kuanza kuvuja, Rais wa Tanzania akawatimua baadhi ya mawaziri kazi, na hivyo kuweza kutafsiriwa tofauti tena kwamba aidha watakuwa wametimuliwa kazi kutokana na kuhusika kwao ama kushiriki kwao katika huu mchezo mchafu wa kuweza kumlisha sumu Bwana Paul Makonda. Lakini hili halijawa na uhakika kusema kwamba wale ambao wamefukuzwa katika uwaziri ama ambao wameachishwa kazi serikalini ndio walioweza kumwekea Paul Makonda sumu. Hii ni tafsiri ya mtani na ni tafsiri ya baadhi ya watu ambao wako Arusha, maana tuna mtandao mkubwa pale Arusha, na nilijaribu kuzungumza na baadhi ya waandishi wa habari Arusha na Dar es Salaam pia. Wanasema kwamba hali ambayo iko inaendelea Arusha sio hali ya kuridhisha sana, na habari kamili za kuhusu Paul Makonda na za kuhusu pia mawaziri walioweza kuachishwa kazi haziendani ama hazilingani na jinsi watu wanavyodhania, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanadhania kwamba labda hilo ni swala la serikali kujisafisha. Unajua ile kwamba kwa sababu serikalini wanakuwa na vitu viwili, wakati unakabiliwa na shutuma inabidi kuliko kuja kufungwa na ukiwa na shutuma, inabidi uweze ku resign, unaacha kazi, kisha kesi yako haiwezi kufuatiliwa sana. Unaelewa? Kwa hiyo na kama hili ndio limetokea kwa rais mwenyewe kuweza kuwaachisha kazi baadhi ya mawaziri kwa kuhofia kwamba labda hii doa inaweza ikaja na ikaja kugundulika kwamba waliofanya hivi ni mawaziri ambao wako serikalini, na hivyo kuipatia serikali ya Samia Suluhu Hassan doa mbaya ambayo itakuwa ni kero sana kwa wananchi, na hivyo kusababisha kuweza kupunguza kura zake wakati uchaguzi ambao uko unatarajia, na ukizingatia kwamba sasa hivi Samia Suluhu Hassan yupo katika maandalizi ya uchaguzi unaokuja, na hivyo anastahili kuweza kuikonga mioyo ya wananchi wa Tanzania ili waweze kumpigia kura. Sasa kama hivi vitu vitatokea kwenye utawala wake ya kuanza kuwapa watu sumu, na zaidi watu wenyewe ambao wako ndani ya CCM, tena viongozi wa ngazi za juu za CCM kuanza kupewa sumu, hii itavuruga imani kati ya rais na wananchi, na pia kati ya rais na wanachama wengine, na kubwa zaidi ni kati ya rais mwenyewe na mawaziri wake pamoja na wabunge wake ambao wao ndio mihimili ya kuweza kumpigania rais aweze kuchukua madaraka kwa muhula ambao uko unatarajiwa kufanyika uchaguzi. So hiyo ndo sababu kubwa ya Mama Samia Suluhu kuweza kuwatengua baadhi ya mawaziri na hivyo kujaribu kujiepusha na shutuma hii ambayo iko inaendelea. Sasa licha ya hivyo, pia haitazuia kwa wananchi kuendelea kutoa mitazamo yao na maoni yao, na kulingana na hali ambayo iko inaendelea Arusha hapaikaliki. Makonda alikuwa anazoea sana matukio. Unaona? Makonda ni mzee wa matukio. Makonda ni mzee wa event. Sehemu kuna kitu kinafanyika cha ajili ya maendeleo, lazima utamwona yuko pale. Sasa kama hivi wiki mbili haonekani, tayari watu wanakuwa na ile wasiwasi na wanaanza kujiuliza maswali mengi, na ndio majibu haya ambayo yamekuja kutokea kwamba Paul Makonda ameweza kupewa sumu. Kati ya majina ambayo yako yanatajwa kuweza kuhusika kwa katika hili swala la Makonda ni majina makubwa. Unaona?
Ni majina makubwa na yapo serikalini. Kuna baadhi ya watu wameweza kuyataja majina, lakini mimi sintozungumzia kwa sababu sina uhakika nayo, lakini kuna wale ambao wamesha kuyataja majina kwamba kuna fulani na fulani amehusika kabisa katika hili swala la Makonda. Sasa sisi kama media, kama Baraka1 TV, kuanza kushutumu watu moja kwa moja hivyo kidogo inakuwa sio ungwana na hatujakuwa na ushahidi wa kutosha. Lakini haya majina pia yanawekewa wasiwasi na matukio ambayo wameweza kufanyiana. Sababu ukiangalia wakati Paul Makonda ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kuna baadhi ya watu ambao aliwaigi kubishana nao vikali na kufikia hadi hatua kwamba ya kutoleana bastola na hivyo vitu kama hivyo. So hivi vitu vyote vinaleta picha moja hivi ambayo ukitizama unasema labda hili swala linaweza likaendana na hii, kwa sababu alikuwa yuko kule na kipindi hicho alikuwa chini ya protection ya mzee Pombe Magufuli John, hayati rais wa Tanzania wa awamu ya 5. Kwa hiyo alikuwa yuko na power sana Paul Makonda, na pia alikuwa ni mkuu wa mkoa, kwa hiyo hakuna ambaye alikuwa anaweza kumgusa. Unaona? Sasa kuna baadhi ya watu ambao kipindi hicho walifukuzwa kazi, wakanyimwa kazi, wakawa wanatengeneza beef moja kubwa sana na Paul Makonda. Na baada ya Magufuli kufariki, Makonda akatolewa kazini, naye pia ikafanya wale watu ambao walikuwa na beef naye nao pia wakapata kazi. Sawa, wakachaguliwa, wakateuliwa kuwa mawaziri na hivyo kazi ikaendelea. Sasa ile ikabaki ndani ya CCM. Unaona, CCM ni chama kikubwa, ni chama ambacho kina wanasiasa wakubwa, na pia ni chama pia ambacho kina mambo mengi ya ajabu ajabu ndani ya CCM. No, na unajua wanasiasa wanatoanaga sadaka. Wanaweza kufanya hili kumtoa mtu sadaka, wanamtoa mwingine sadaka ili wao waweze kujitengenezea mazingira ya kuweza kusonga mbele zaidi. Kwa hiyo ambacho tunaweza kukiweka kilini ni kwamba serikali ya Tanzania kupitia Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameonyesha kwa nia moja ama nyingine kwamba kitendo cha Makonda kupewa sumu ili swala inasemekana ndani ya serikali yake kuna watu ambao wameweza kuhusika na hili swala. Sasa ili kujiepusha na hile, akawatengua baadhi ya mawaziri katika nyadhifa zao, na hilo pia likatafsirika kwamba wale mawaziri ambao wameweza kutenguliwa katika nyadhifa zao, inawezekana kwa njia moja ama nyingine watakuwa wamehusika na hili swala. Sijasema kwamba mimi nasema kwamba wale wamehusika. Kulingana na jinsi hali ilivyokuwa inaenda, jinsi hali inavyoenda, sawa, na jinsi raia wa Tanzania na Arusha wanavyolizungumzia hili swala na hata wachambuzi mbalimbali wa habari, inasemekana kwamba hili limetokea hivyo na rais akafanya hivi, basi ni kuweza kujaribu jinsi ya kujitoa madoa ili asije akaambukizwa madoa kwamba serikali yake imekuwa ni serikali ambayo inafanya ushenzi wa kupeana sumu, imekuwa ni serikali ambayo inaanza kuangamiza wanachama wake wao kwa wao, kuanza kutegeana mitego ya ajabu ajabu kwa ajili ya tamaa zao binafsi, na ndio maana hilo likafanyika. Sasa mpaka sasa hivi taarifa rasmi ya serikali hiyo ndio watu wanasubiria. Taarifa rasmi ya serikali itangaze kwamba RC wa Arusha Bwana Paul Christian Makonda yuko sehemu fulani na anafanywa hivi kulingana na hivi, bado haijasema. Ila kuna baadhi ya ma RPC na baadhi ya ma DC wanasema kwamba Paul Makonda yuko likizo. Unaona taarifa ziko zinakuja, wanasema kwamba yuko likizo. Sasa likizo imetokeaje ghafla? Sababu tukio lile la kutembeza mwenge RC hawezi kosa pale, haiwezekani. Na hawezi chukua likizo kabla ya lile tukio halijapita. Lazima kwanza alikamilishe lile ndio achukue likizo. Kwa hiyo ni kama namna ya kujaribu kucheza na akili za watu ama namna ya kujaribu kuwatuliza watu, lakini ukweli upo ni kwamba Paul Makonda amepewa sumu Na yuko nchini Afrika Kusini, lakini bado uchunguzi unaendelea. Sumu imetokea wapi na imepitia wapi na aliyofanya hivyo ni nani? Kwa hiyo tutaendeleza, huu ni mwendelezo bado unaendelea, na tutajua taarifa nyingi zaidi za Paul Makonda pale ambapo serikali ya Samia itaweza kujitangaza rasmi